Haleluya. Si mama ni wa baraka jameni. Haleluya. Good. Haleluya. Mama yetu, haleluya. Chukua TV.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Unajua mimi napendanga kuchangamka. Napendanga kuchangamka. Hata kazini wanajuanga Lilian anapenda kuchangamka. Kwa nini? Kwa sababu ninajua ninaye Yesu ambaye amenihakikishia. Imagine umehakikishiwa. Wewe wacha mchezo. Kama hujajua yule Yesu ambaye umempokea, inatakikana uelezwe vizuri au ufundishwe vizuri. Kwa sababu yule Yesu ambaye mimi nimempokea, wacha niseme mimi ambaye nimempokea, amenihakikishia ya kwamba haniwachi, ya kwamba ako na mimi milele na milele. Haleluya. Mimi ni mama na nashukuru kuwa mama. Na ninashukuru kwa sababu ya baba ambaye baba wetu Yesu Kristo alinichagua niwe mama mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Unajua niseme nini? Niseme kwamba wale watoto ambao baba amenibariki nao mahali hapa, watoto wangu wananipenda. Kama uko hapa unipendi, wacha nikuambie kuna wale wananipenda. Haleluya. Wanasema hata mkiwa 10, kwa hawa 10 ukapata kuna watatu wanajua dhamana ya mama. Mama anakuanga na nguvu. Uangaliangi wale 7, unaangalia hawa ambao wananipenda. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini uangalii? Kwa sababu ukiwaangalia utavunjika moyo au utakufa moyo. Lakini unapoangalia wale ambao wamesimama ni kwa sababu ya kutambua mama, wanakupa nguvu ya kupenda mpaka wale wasiokutambua. Haleluya. Haleluya. Mimi mahali ambapo nililelewa, tulilelewa na mama. Na wakati mwingi kuna mambo mengi wakati unakaa mahali, jaribu kujifundisha. Muda mwingi, na mimi napenda kusema kweli, muda mwingi mama alikuwa anapenda kujitambulisha. Haleluya. Haleluya. Mama mwenyewe alikuwa anajitambulisha. Lakini mimi nashukuru kwa sababu niko na watoto wangu. Hata tukitembea na wao mwaka jana, hata kama sitaki kusema, wanasema tuko na mama. Naangalia kando, hey my God. Wanasema tuko na mama. Haleluya. Kwa sababu wanajua dhamana ya mama. Haleluya. Mtoto wakati wowote anapokimbia kwa mama, muda mwingi baba huwa mkali sana, lakini muda mwingi ukitaka kupata kitu, mtoto hukimbia kwa mama. Na mama anajua mambo mengi. Mama atakufundisha mambo mengi kuliko baba. Lakini sijasema baba ni wabaya, baba yetu ni mzuri. Haleluya. Lakini kuna tumambo tudogo tudogo mama atakwambia, mwanangu pita hapa, mwanangu pita hapa, ndiposa ukapata kufika pale, pitia hapa. Lakini huenda baba atakwambia pita hivi, lakini mama atakwambia before ufike pale itabidi upite hapa, uende hivi, alafu utafika pale. Haleluya. So dhamana ya mama, mama ni mtu wa maana, kwa sababu mama amebeba kitu. Mama amebeba kitu. Nimeshukuru kwa sababu ya watumishi wa Mungu wa mahali hapa wametupa maneno ambayo tutatembea nao mwaka huu. Kama ulidharau haukupokea, samahani sana, kwa sababu huenda imekupita. Lakini nashukuru kwa sababu wametutabiria mambo mazuri. Wacha niseme watumishi wa Bwana, Kristo awatende mema, azidi kuwapa hiyo neema, azidi kuwapa huo moyo, mkazidi kuonesha mambo mengi katika ulimwengu wa rohoni, na mkapate kutulisha, nasi tutashiba na tukishukuru. Haleluya.
Haleluya. Napenda watoto wangu, watumishi wangu nawapenda sana. Licha ya kuwa mimi ni mama yenu, lakini mnaposimama mbele yangu ni kwa sababu ya kusema na mimi nawasikiza kama mwana, ya kwamba Baba amesimama ananipa, so inanipasa nikapokee. Haleluya. Mimi huwa napokea na ninashukuru. Wacha nishukuru ni kwa sababu ya mtumishi wa mahali hapa, na ningesema ya kwamba Kristo azidi kumuinua sana mwaka huu, ya kwamba kuna mambo mengi katika maisha yake ambayo yameonekana kuwa mazito na magumu. Ninatamka ya kwamba nikiwa katika haya madhabahu ya kwamba mwaka huu mtumishi wa Bwana utajulikana, mtumishi wa Bwana katika huduma, Kristo anakuinua zaidi, unakuwa taa, unakuwa nyota, utamulika, na chochote ambacho Bwana atasema nawe kitakubalika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wacha niseme kwamba mama wa mahali hapa, wadada ambao Baba ametubariki nao mahali hapa, ya kwamba hizo changamoto zote mwaka huu zinatoweka, unazishinda katika jina la Yesu. Haleluya. Natamka katika ndoa zetu mwaka huu wa 2025, licha ya kuwa na challenges, hatusemi zitakosa. Challenges ziko na ziko ni kwa sababu yetu sisi wanadamu, lakini ninaomba ya kwamba Baba akakupe moyo mkubwa, moyo mgumu wa kuweza kushinda na kushuhudia matendo makubwa ambayo Baba atakuwa ametenda mwaka huu. Itakapofika siku kama ya leo, tukiingia mwaka mwingine, au tutakapokuwa tunakaribisha mwaka wa 2026, utakuwa unashuhudia matendo makubwa ya Bwana. Haleluya. Na wacha niseme na wale ambao wamehudhuria mkesha wa siku ya leo, nasema katika maisha yako ya kwamba huenda umeingia mahali hapa katika hali ambayo una maswali mengi, katika hali ambayo mambo katika maisha yako hayaendi sawasawa na jinsi vile unavyotarajia au unavyotaka. Wacha niseme kwamba ukiamini katika Bwana Yesu Kristo, hizo hali zote Baba anazishughulikia usiku wa leo, ya kwamba mkesha wa siku ya leo hautajuta tena, hautajuta kamwe kwa nini ulijinyima usingizi na ukakuja tukashuhudia mwaka mpya tukiwa pamoja. Baba amekwisha shughulikia hiyo hali na utakuwa na ushuhuda. Haleluya, haleluya. Natamka ya kwamba mwaka huu tayari sisi ni wabarikiwa na Baba anazidisha baraka. Haleluya. Tele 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 tele, ya kwamba hatutakuwa hoehae, ya kwamba hatutatembea katika kutojiamini. Tumemwamini Kristo, na katika kutembea kwetu tutatembea watu ambao wamejiamini, ya kwamba mimi ni mwana wa mfalme, mimi ni mwana wa Mungu, Baba amefanya makao ndani yangu, ya kwamba ninaye Yesu, ya kwamba haniwachi kamwe, ya kwamba hataniwacha kamwe katika maisha yangu. Hiyo ndiyo tutatembea ukiwa umejiamini. Kama huwa ujiamini kwa sababu ya changamoto, jiamini tangia sasa, kwa sababu Baba ako pamoja na wewe, ya kwamba katika mwaka huu Baba anatembea na wewe sawa sawa. Haleluya, haleluya. Alafu ninatamka afya. Mwaka huu natamka afya. Licha ya kuwa udhaifu unaweza ukakuja, lakini hata udhaifu ukikuja utakuwa na afya. Haleluya. Hata ukisema nina madhaifu, lakini mtu akikuangalia anaona ukiwa na afya. Ninatamka katika jina la Yesu. Haleluya. Na ninatamka ya kwamba Baba mwaka huu yani hekima, tukakae katika hekima. Haleluya. Yani tusiwe watu wa ovyo ovyo. Hata unapoongea unaongea katika uhekima, ya kwamba hiyo hekima Baba akakujaze, ya kwamba hata katika matamshi yako yakawe ya hekima, sio ya ovyo ovyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nami ninaomba ya kwamba mwaka huu natamka katika maisha yangu ya kwamba katika hii safari ya kuongoza, katika hii safari Ya kulea na kutunza katika hii safari ambayo si rahisi. Unajua kutunza si rahisi. Hautafurahisha kila mmoja, hautakuwa mwema kwa kila mmoja. Ya kwamba Baba akanisaidie, ya kwamba katika hii safari ya kutunza wana ambao Baba amenipa, Baba akanipe moyo mgumu, moyo wa uvumilivu, moyo wa kushinda, ya kwamba kila kitu kikawe sawa. Haleluya. Ya kwamba kila kitu kikawe tu sawa. Ya kwamba hata ukimchuna mama, mama anaona kila kitu kiko sawa. Ya kwamba ukimgwara mama, mama anaona kila kitu kiko sawa. Haleluya. Haleluya. Na si kwamba siwapendi, nawapenda sana na ninawapenda sana, maanake Kristo ananipenda nami ninapenda wanangu. Ninawaombea kwamba Baba akazidi kuwa mwaminifu kwenu, mkazidi kuwa wana wa kujitolea, mkasimame ni kwa sababu ya kazi ya Bwana, mkasimame ni kwa sababu ya kumtumikia Yesu. Haleluya. Hiyo tu ndio ambayo inatukutanisha. Kama si Yesu kutukutanisha, hatuwezi tukakutana. Hatuwezi kuwa leo hii tuko pamoja siku ya leo. Lakini kwa sababu ya Kristo ambaye anafanya tunakutana, na hilo pendo linakaa katikati mwetu. Ya kwamba hilo pendo likazidi kuwa katikati mwetu, tukazidi kuwa na hilo pendo la Kristo, tukapendane. Haleluya. Ukiona haupendwi, anza kufanya exercise ya kupenda. Haleluya. Anza kupenda. Wewe nipende kwa sababu mimi sina upendo. Wewe nipende. Endelea kunipenda. Endelea kunipenda. Uniudhi na kupenda. Uniudhi na kupenda. Ya kwamba nikaambukizwe hilo pendo ambalo uko nalo, nami nikae katika hilo pendo. Haleluya. 2025 hakunanga sasa ati hatupendani au hakunanga nani ananichukia au nani hanipendi. Sasa hilo pendo ambalo Kristo ameweka ndani mwako, ambaye yeye mwenyewe yuko ndani mwako, hilo pendo wanasema tuambukizane. Haleluya. Haleluya. Mimi niko na furaha kwa sababu nimeingia mwaka mpya, na mwaka huu Baba, najua kwamba mwaka jana kuna mambo mengi, mwaka ukianza hayakuwa sawa, lakini nashukuru Bwana kwa sababu ni mwaminifu. Nashukuru Yesu kwa kile ambacho ametenda. Naamini ya kwamba kama unalia katika maisha yako leo hii, nina shuhuda kwamba siku inakuja na haiko mbali, utakuwa na furaha. Kwa sababu nakumbuka vizuri sana, kuna wakati nilimuuliza Yesu maswali. Huenda unamuuliza Baba maswali. Kuna wakati nilikuwa namuuliza Yesu ya kwamba Baba, ninasema kwamba Baba unaweza. Ninatangaza makubwa ambayo Baba unatenda. Ninaomba, ninashuhudia kwamba Yesu unaweza, lakini nina kilio katika moyo wangu. Lakini Baba ni mwaminifu kwa sababu anasema katika hicho kilio ulicho nacho ninayo majibu na nitakutendea. Na kile ambacho Baba ananishangaza ni kwamba baraka za Baba hazina kilio. Baraka za Baba hazina majuto. Baraka za Baba zikija kwako zinakuja zikiwa zimefululizwa. Haleluya. Leo hii ninashukuru na ninashuhudia ya kwamba Baba amefanya mambo makubwa, ya kwamba Baba ameniheshimisha, ya kwamba Baba amenitoa katika kudharauliwa, ya kwamba Baba amenifuta machozi, ya kwamba Baba ameniweka mahali ambapo panastahili, na sifa na utukufu ni za Baba. Ninazidi kumshukuru kwa sababu ninajua ya kwamba Baba kama amenitendea, Baba hawezi kosa kutenda. Baba hawezi kosa kutenda kwako. Baba anatenda kwako. Manake mimi ni mfano mzuri ambao Baba amefanya. So nataka kukutia moyo wewe ambaye umejiuliza maswali, wewe umeingia siku ya leo ukasema hii 2025 nasikia iko na challenge, nasikia sijui imekuwa aje, nasikia sijui haitakuwa na challenge kwako. Haleluya. 2025 haina challenge kwako, itakuwa na challenge kwa wale wengine, lakini wewe 2025 haitakuwa na challenge kwa sababu Baba ametamka mambo mazuri kwako. So hii 2025 kwetu watu wakilia, sisi Sherekea kwa sababu Baba anatushughulikia. Wakiomboleza sisi hatutaomboleza, manake Baba anatushughulikia. Haleluya, haleluya. Nawapenda, nawapenda, nawapenda. By the way, nawapenda, yaani nawapenda. Moyo wangu sijui naweza sema nini, moyo wangu una furaha. Nasikia ndani ya moyo wangu machozi ya furaha. Nasikia ndani ya moyo wangu, hey, oh my God, thank you. Niko na furaha, ninawapenda. Imagine, nawapenda, nawapenda na ninawadhamini sana. Haleluya. Wakati mwingine nanyamaza, natulia, nakosa kitu cha kusema kwa sababu ninapo ndani ya moyo wangu nasikia kile ambacho Baba amefanya, nasikia yale ambayo Baba amefanya, ninakosa kitu cha kusema, bali nina furaha, nina furaha, nina furaha. Nawaombea maisha mazuri, nawaombea amani, nawaombea baraka teletele katika hii safari ya wokovu. Tutashikana, tutatembea pamoja mwaka huu hadi kile ambacho Baba amekusudia kikawe kiwe katika jina la Yesu. Kwa wale ambao mnijui, mimi naitwa Lilian. Naitwa Lilian Hagai. Nashukuru kwa sababu mtumishi ni mtumishi wangu na pia ni baba wa watoto wangu na pia ni mume wangu, na ninamdhamini sana, ninamwombea sana. Nanyi ni wanangu. So Kristo awatende mema, awazidishie, muinuliwe zaidi. Amina, amina. Asante.
Tumshangilie Bwana. Glory to God. Hebu rudia nyuma yangu. Sema I receive revelation. Sema kwa sauti please, okay? Maneno ya kinywa yana nguvu sana. Tamka. Hallelujah. Sema I receive revelation. I have a seeing ears. I have a seeing eyes, sorry. And I have hearing ears. I am born of the Spirit. I hear and I see in the Spirit. I have inside information. I see things. I hear things by the Holy Ghost. My heart is blessed. My heart perceives the things of God. I hear what ordinary men cannot see and hear by the Spirit. I hear what ordinary men cannot see and hear by the Spirit. I cannot be deceived because I hear by the Spirit. I cannot be led astray because I hear by the Spirit. I hear things. I see things by the Holy Ghost. I do not miscalculate. I have accuracy. I have pressures, and my steps are calculated. My speech is measured. I say the things of the Spirit. I see the things of the Spirit. I make Holy Ghost informed choices and decisions. I make decisions that result in giving God glory. I walk in the Spirit. I am born of the Spirit. I live in the Spirit. I reign in the Spirit. My ears and my eyes, I see and I hear. My ears, they hear. My eyes, they see. My hand, they heal. My mouth speaks the wonderful work of God. The end of 2024 was blessed to me. This year Make the right decision. I make the right choice. I receive revelation. I receive relationship that will add value to my life. I lose relationship that are useless to me right now. I receive progressive, advancing relationships. I walk in light. My steps are ordered. I am well informed. I see into the things of the Spirit. This is my testimony. I will never be in darkness. I will know. I will see. I will hear. I will make the right choice. Glory to God. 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 Sema mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni haki ya Mungu. Mimi nimehesabiwa haki kwa imani. Mimi nimetakaswa na Mungu milele. Nimesamehewa dhambi milele. Nimekombolewa milele. Mimi nimebarikiwa milele. Nimeokolewa milele. Nina uzima wa milele. Sitapotea kamwe. Hakuna wa kunipokonya mikononi mwa Baba yangu. Nimekaliwa na Roho wa milele. Mwili wangu ni hekalu la Mungu. Ndani yangu hakuna dhambi milele. Mawazo yangu ni mawazo ya Kristo. Matendo yangu ni ya Kristo. Kwa kuwa kuwaza kwangu ni sawa na Kristo. Matendo yangu ni matendo ya Kristo. Ninatembea katika wema wote. Haleluya! Sema kwamba sitembei katika utu wa kale. Ninavaa utu mpya katika nia yangu. Natembea sawa na upya wa uzima. Maana ndiyo asili yangu. Nimebarikiwa milele. Glory to God. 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 Hivyo ndivyo nilivyo. Hallelujah. Hallelujah. Rejoice. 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 Hallelujah. Baba ametupa furaha ya milele. Hallelujah. Tuketi chini. Sisi ni wabarikiwa. Baba ametukuzwa milele. Hallelujah. Niseme kwamba wewe ni mtu wa baraka sana. Wewe ni mtu wa baraka. Mungu amekuinua. Hallelujah. Uvumilivu wako. By the way, mimi nawashukuru. Mwaka uliopita mmekuwa baraka kwangu. Mmekuwa msaada mkubwa kwenye huduma, kwenye familia na katika maisha yangu binafsi. Kuna watu wamejitoa kwa ajili yangu. Hallelujah. Wanakuwa wanani surprise tu, wanani surprise tu. Hakika umekuwa baraka kweli kweli. Niseme kwamba moyo wangu unawapenda na ninawapenda upeo. Hallelujah. Kama Kristo anavyowapenda, hivyo ndivyo na mimi ninavyowapenda. Kwa sababu nia yangu ndiyo nia ya Kristo. Hallelujah. Nataka nikaribishe wale ambao wako hapa, wachache ambao si wa hapa, angalau watujulie hali, watusalamia. Sitakuwa vizuri kwa wageni wetu, si ndio? Karibuni sana wageni wetu.